Kwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Zari the Boss Lady, Tanasha Donna Oketch na baadhi ya memba wa familia ya Diamond Platnumz. Namuona hapa Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz. Video hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo, video ambayo Juma Lokole naye ameikubali, video ambayo inazungumziwa sana, ni video ambayo inamuonyesha Zari the Boss Lady akiwa na Tanasha Donna Oketch wakiwa pamoja kwenye Zari All White Party. Historia anawaambia iliandikwa, historia imeshakwisha kuingia kwenye vitabu. Wawili hawa wamefanya bonge ya party. Party hii ya Zari All White Party ni moja kati ya party bora sana. Sasa Juma Lokole yeye amekuja katia neno lake baada tu ya kuweza kuitazama video hii, na wadau mbalimbali na wao wamekuja wakaendelea kuandika maoni yao mengi sana kuhusiana na video hiyo ambayo naendelea kuitazama hapo. Juma Lokole yeye akaja akasema kwamba washakuwa familia, hakuna jinsi. Mwambiwa Zari the Boss Lady na Tanasha Donna Oketch wameshakuwa familia, na mtu ambaye ameweza kuwakutanisha ili waweze kuwa familia ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ameweza kuwaunganisha watu hawa wote na wakawa familia, kwa sababu Zari ana watoto wawili wa Diamond Platnumz, Tanasha Donna Oketch ana mtoto mmoja wa Diamond Platnumz. Sasa hawa wameshakuwa familia. Maneno ya Juma Lokole, hakuna jinsi, hata mseme nini, hawa wameshakuwa familia. Lazima waendelee kupendana, lazima waonyeshane upendo, wajaliane, wasaminiane, kwa sababu wameshakuwa family member. Yaani hii ni familia ya Diamond Platnumz. Sasa wadau mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao, wakiwemo memba wa familia hii ya Diamond Platnumz, akiwemo Esma Platnumz. Yeye akaja akasema kwamba wazuri sana mashallah. Mawifi zake hawa ni warembo kweli kweli, mawifi ni warembo. Akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu akaanza kwa emoji za kucheka akasema mawifi wanafiki sana, mawifi ni wanafiki sana. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaanza kwa emoji za kucheka akasema kwamba amesema kweli kuwa mawifi ni wanafiki, ni wanafiki sana. Hapa yeye akaja akasema ya kwamba Zari ataungana na maex wote ila sio Hamisa. Hamisa alimnyosha huyu bibie kipindi kile, nyie inauma sana. Unaambiwa bwana wako anatoka na demu mwingine, demu mwenyewe ni pisi kuliko wewe. Akaweka emoji za fire. Unaambiwa Zari the Boss Lady anaweza kuungana na maex wote wa Diamond Platnumz, kina Wema Sepetu, yani wote unaowafahamu isipokuwa tu mmoja ambaye ni Hamisa Mobetto. Na sababu ndo hizo ambazo zimetajwa hapo. Lakini sasa hivi shida zako unataka uzipeleke Insta. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kivipi asiweze kuungana naye, Hamisa hajataka tu, kwa sababu sio familia memba, sio familia memba, ndio maana hawezi kuungana naye. Laiti kama angekuwa Hamisa ni family member, basi wangeungana kwa sababu wameunganishwa na Diamond Platnumz. Mwingine yupo Nigeria anakata viuno kwenye baa za watu huko, akaweka emoji za kucheka. Anayeumia ni Hamisa na shoga yake Mange Kimambi, walitaka kumsingizia mtoto wa Mondi naye kagoma sasa hivi. Kawakusanya wanaye wote, kawakusanya wanawake wote na wanaelewana, aendelee kukata viuno huko huko na wanaye huko. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe anataka uzuri kuliko Zari, mashallah. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nimezipenda hizi balaa, baby daddy wangu akipata kuona mwanamke mwingine tofauti na yule mwanga alionitoa kwenye ndoa, nitampenda hivi. Nimependa hivi balaa. Baby daddy wangu akitaka kuoa mwanamke mwingine tofauti na yule mwanga aliyenitoa kwenye ndoa yangu, nitampenda balaa. Oh, Kiswahili sasa hiki jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hawa ndo wanaendana sasa kuliko yule mwenye nywele kama siafu.
Haikunoga kweli kweli. Yaani Tanasha Donna na Zari the Boss unaambiwa wanaendana kuliko Hamisa Mobetto na Tanasha Donna Oketch. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwa hawa kuangalia inawezekana sana hata bila mtoto, sababu Tanasha hajamuingilia Zari. Waliachana kivyao, yeye kaja baadaye. Watu ambao hawajui kukaa, hawawezi kukaa pamoja na ni ngumu ni Zari na Hamisa Mobetto. Akaweka emoji za kucheka. Yaani kwa Hamisa Mobetto, kwa Zari na Tanasha Donna hamna kesi yoyote, hamna kitu chochote, lakini ishu kubwa ni kati ya Hamisa na Zari the Boss, kwa sababu hao kulikuwa kuna mwingiliano. Unaambiwa mmoja alisababisha mmoja kutoka na mmoja akaingia. Ni watu wawili, mmoja alikuwa ndani, aliyekuwa nje akasababisha wa ndani kutoka ili yeye aingie. Mwisho wa siku na yeye alitoka akaingia mtu mwingine. Mambo haya kwa kweli. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu.